Kupata muda na neno, kupata muda na Yesu mwenyewe. Yohana ameandika vizuri, anasema kwa habari ya neno, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Nachotaka ukione hapo ni kwamba naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha, kupata wasaa katika neno la Mungu, zile dakika 30 unazotumia katika ibada iliyo hai hapo kanisani kwako, mafundisho yaliyo hai, uwe na hakika hizo dakika hujapoteza, kwa sababu umepata dakika za kuungana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukisikiliza mafundisho kama dini, kama mazoea, kama mtu ambaye amezaliwa katika dini, lakini uwe na hakika zile dakika ni uwekezaji katika roho yako na ni uwekezaji katika maisha yako. Kupata nafasi ya neno ni kupata muda na Mungu. Kutenga nafasi ya neno ni kutenga muda wako na Mungu, na hakuna ambaye amekutana na Mungu akabaki kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unataka uongeze kumsikia Mungu, ongeza kukutana na neno. Unataka uongeze encounter, makutaniko mbalimbali na Mungu, misaada ya Mungu, ongeza kukutana na neno. Roho Mtakatifu amenipa nafasi ya kukumbusha mambo haya. Huenda ulikuwa unayajua, lakini mpaka amekupa nafasi ya kusikiliza hivi, maanake alitamani akukumbushe zaidi. Huenda mambo mengi unayopitia sio vita kubwa vile ambavyo unaidhania, ni upungufu wa neno sahihi la Bwana. Ni Roho Mtakatifu ashukuriwe ambaye ametupa nafasi ya kutuamsha tena. Haijalishi ulikuwa huwezi kusoma neno, ulikuwa huna nafasi ya kulisikia neno lililo hai, uwe na hakika kuanzia saa hii, uwe na hakika kuanzia saa hii neno la Bwana ambalo limepita katikati yako limekwenda kuamsha ile kiu ndani yako, ile roho ya kuchoka ndani yako haitakuwa na nguvu tena. Utakuwa na nguvu mpya, utakuwa na ari, utakuwa na kasi katika kulisoma na kulitafuta neno la Bwana. Huenda ulikuwa sio mpenzi wa mafundisho, sio mtu ambaye unapenda kusikia mafundisho hata ukipata muda. Uwe na hakika baada ya hapa Mungu amekuwezesha ndani yako, utakuwa ni mtu ambaye unafurahia mafundisho sahihi ya kimungu yanayokuwa yanapita katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.